Ifunguliwe. Maana yake kama milango yako imefungwa, huwezi kuwa tajiri. Chochote sio tajiri tu. Yaani unaposema utajiri sio pesa peke yake, sio mali. Utajiri ni ule kuridhiwa na Mungu. Unakuwa na watoto, una chochote unachotaka unaweza ukakipata. Isaya 60:11. Isaya 60:11. Isaya 60:11. Milango, milango, haleluya. Milango. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Milango. 60:11.
Isaya 60:11. Neno lasema hivi: malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
Daima, sema daima.
hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalume wao wakiongozwa pamoja nao.
Asante.
Haleluya.
Kilichofunguliwa ni nini? Wataifa wakaleta nini? Unataka kujenga kanisa, tunahitaji malango yetu yawe wazi. Unaelewa anachosema? Unataka kujenga nyumba, malango yako yawe. Tunaelewana? Haleluya. Kwa hiyo kama malango yako yamefungwa, ninazo habari njema kwamba hii ni wiki ya kufungua malango. Hii ni wiki ya kufungua malango. Hii ni wiki ya kufungua malango. Kila mtu aingie kwenye hatima yake. Ambaye hujaokoka, hata kama walikufunga lazima uokoke. Lakini pia walikuzuia usiende, utaenda tu. Haleluya. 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 Natangaza milango kufunguliwa. Natangaza milango kufunguliwa. Natangaza milango kufunguliwa. Natangaza milango kufunguliwa. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanabarikiwa jioni ya leo? Sema ni wakati wa malango yangu kufunguliwa. Waliozuia wanaachia. Hebu simama kwa dakika moja tufanye kazi hapa. Tuna siku nyingine ziko hapa, tafanya kazi. Lakini nisikie mtumishi wa Bwana, mlango wa Tabora uko wazi,
Amen, amen, amen. Yes.
ni wapinzani tu, wapinzani wengi, lakini hii ni kiama yao,
Amen. Yes.
hii ni kiama yao. Bwana hulituma neno hutuponya na kututoa kwenye maangamizi. Hii ni kiama yao. Kuna wanafunzi wana shida kwenye masomo, msiondoke. Ninaona wanafunzi hapa ambao kielimu wanashuka badala ya kupanda. Lakini naona pia wanafunzi ambaye akiwa darasani kuna namna haoni sawasawa, anapata shida tu akiwa darasani, lakini akitoka hamna shida. Huu ni mlango unafungwa kwake, lakini lazima ufunguliwe pia. Lazima ufunguliwe pia. Nasema lazima ufunguliwe. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, ewe mlango uliyefunguliwa, natamka sasa, hakuna awezaye kukufunga. Kuanzia leo, wapinzani. Najua kufanya maombi ya vita, niwape kazi hapa. Kitabu kile cha Waamuzi mara moja, Waamuzi 5:8. Nasikia tufanye vita kidogo hapa kabla hatujaendelea. Waamuzi 5:8. Msomee mara moja. Nimesema leo ni utangulizi, kesho uje na daftari. Mimi nafurahi nikiona watu wanaandika wakati nafundisha. Nitafurahi, nitaongezeka upako zaidi.
Biblia inasema Walichagua miungu mipya, ndipo walikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli?
Asante.
Wa Israeli.
Kwa hiyo kulikuwa na vita malangoni. Kinachopambana na wewe ni malango. Mambo mengi utayajua wiki hii na mtafunguliwa sana. Na adui malango yanapambana kufunga malango. Unataka kupenya, yanajaribu kukushambulia. Lazima utoke. Lazima utoke. Nasema lazima utoke. Maandiko yanasema lazima tuingie na kutoka tupate malisho, si ndio eh? Lazima mlango ufunguliwe. Ule mlango unaofaa lazima. Hebu sema kwa damu ya Yesu. Naingia katika roho na wakamata wapinzani wanaoshambulia malango yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale wote washindanao nami, washindanao na mafanikio yangu, washindanao na kuinuliwa kwangu, wanaopinga kupanda kwangu, wanaopinga kuongezeka kwangu, na wapiga leo. Hebu waangushe wapinzani kwa damu ya Yesu, wapige, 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 wapige. Chapa, chapa. Rapoko shekete makasaka yakatama saka rapa poko yakate masokori ya banto rabo bobo yakatama saka rabo poko shaka rabo yakatama saka rabo bobo saya. Mapepo mliomshikilia binti, mapepo mliomshikilia binti, leo natangaza kiama, toka! Aya, aya, aya. Wewe mliyefunga maisha yake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka. Endelea kukemea, kemea, kemea, kemea. Angusha wapinzani, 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 angusha wapinzani. Fire, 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 fire. Mapepo yote yaliyokamata nafsi ya huyo binti kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo naangamiza nguvu za giza. Toka, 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 toka. Achia maisha yake, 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 achia maisha yake. Piga usinyamaze, piga usinyamaze, piga usinyamaze, piga usinyamaze. Karapa kosha karapa papa yakatamasa karabobosa yakatamasa karabobo. Ewe mauti, ewe mauti uliyeshika maisha yake, uliyeshika maisha yake, ewe mauti, ewe mauti uliyeshika maisha yake, uliyeshika hatima yake na kung'oa kwenye maisha yake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa damu ya Yesu. Riki paka rama kosa remandori bobos rihikapashata yahamantoria babobosa yahakatamasakarabo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naifungua nafsi yako, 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 na kurudisha leo. Mandorobobosa. Kama uko hapa ambaye hujaokoka, njoo mara moja wakati tuendelea na shughuli hapa. Sogea hapa ambaye hujaokoka. Uko mlango wa wokovu hapa. Songa mbele mara moja. Ambaye unajua hujampa Yesu maisha yako, kimbia mara moja. Kuna mlango wa maisha yako uko mahali hapa. Uko mahali hapa, uko mahali hapa. Njoo wewe ambaye hujaokoka, kimbia hapa mbele ambaye hujaokoka. Ni nafasi yako, ni nafasi yako, ni nafasi yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya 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 Yesu. Wapinzani wote, wapinzani wote walio kinyume changu, walio kinyume changu, ninawakamata leo, ninawakamata leo, ninawakamata leo, ninawaangusha leo kwa damu ya Yesu. Wapinzani wote